Ati munyumve neza.
Mungu amekuchagua kwa shabaha.
Ati Imana yagutoranirije ku ntumbero, intumbero ya mbere, wowe uza muserukira hano ku isi, umuserukire mu Burundi.
Shabaha ya kwanza, kurepresente hapa chini, kurepresente hapa Burundi. Sio kwa bure Mungu amekuchagua.
Ati nakwakorana kwa gusa Imana yagutumye.
Au kukuja kusindikiza watu.
Ati ntiwaje guherekeza abantu, waje hano ku mugambi w'Imana, ku mugambi w'Imana.
Ulikuja hapa kwa purpose, lengo ya Mungu. Ndio maana nataka nikuambie, acha kupoteza wakati.
Ati niyo mpamvu ngomba ndakubwira, reka gutakaza umwanya.
Mwambie mwenzako usipoteze wakati, maana wakati unaenda, Mungu atakuuliza, tangu nilikuumbia hapa unafanya nini?
Ati bwira mugenzi wawe ntutakaze umwanya, kuko umwanya uragiye. Imana izakubaza ati kuba nakuremye wowe ukora iki?
Muulize mwenzako unafanya
Ati bwira mugenzi wawe ukora iki?
Kule kwetu, question ya kwanza mzungu anakuuliza, akikuuliza na kusalimia, kitu cha kwanza atakuuliza unafanya nini?
Ari iwacu, ati umuzungu akubaza, akora musaka akubaza, icya mbere akubaza ukora iki, kugira ngo amenye.
Kusudi ajue, usikuwe mtu wa hivi.
Ati n'ubu umuntu w'ukuri, Umuzungu agomba kumenya icyo ukora.
Mzungu anataka ajue unafanya nini, na Mungu naye anapenda kujua unafanya.
Ati Imana nayo igomba kumenya icyo ukora.
Jana kama Mungu anatupatia topic kila mwaka.
Ati navuze nje ko Imana iduha umutwe w'ijambo buri.
Mwaka juzi tulikuwa na topic inasema sanctification, utakaso.
Ati Imana umwaka uheze yaduhaye ijambo rivuga ku kwezwa.
Mwaka juzi yake tulikuwa na neno nasema mtu ni mtu.
Ati uwundi mwaka uheze yaduhaye ijambo rivuga umuntu n'umuntu.
Mwaka jana tulikuwa na topic inasema uko wanasema racheter le temps car les jours sont mauvais.
Ati uwundi mwaka Imana yaduhaye tubwiye ngo tugure umwanya kuko umwanya iminsi ni mike. Voilà.
Ukomboe muda maana nini? Siku tunaishi ni siku mbaya.
Ati Tucungure umwanya kuko iminsi ni mike.
Mkiingereza wanasema to redeem a time because the time are evil.
Ya tugure umwanya kuko umwanya ni muto.
Na hii mwaka Mungu ametupatia neno nasema uko wapi?
Ati uyu mwaka Imana iduhaye ijambo rivuga ngo uri hehe,
Na iko katika lugha zote, sawa?
kandi iri mu mvugo zose.
Alituambia hii neno juu ya nini?
Ati yatubwira ijambo kubera iki?
Kwa sababu watu wengi wamepotelea kanisa.
Ati abantu benshi batakariye mu ishengero, kandi Imana iriko irababaza ngo murihe?
Na Mungu iko na wauliza mko wapi? Kwa sababu nilisema jana sio kuingia kanisani ndio kuonekana mbele za Bwana.
Ejo navuze ngo kwinjira mu ishengero ati ntabwo ari kuboneka kuri imbere y'Imana, kuririmba ati niko kwerekana ko imbere y'Imana, si ugusenga, kukwerekana ko imbere y'Imana.
Sio kuimba ndio kuonekana mbele za Bwana. Sio kuomba ndio kuonekana mbele za Bwana. Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa lakini umeshapotelea kule.
Urashobora kuba mu ishengero ariko waramaze gupatakara cyangwa kuzimira.
Tuko pamoja?
Ati turi kumwe.
Watu wanaweza kuwa kanisani, watu wanaweza kumtumikia, lakini wamepotelea kumtumikia Mungu.
Abantu bashobora kuba mu ishengero, abantu bashobora gukorera Imana, ariko barazimiriye mu ishengero.
Kwa sababu gani?
Ati kubera iki?
Sio kumtumikia Mungu ndio kuokoka.
Ati ntabwo ari gukorera Imana, ati ariko agakiza.
Tuko pamoja?
Amen.
Wokovu na kumtumikia ni vitu viwili tofauti.
Ati agakiza no gukorera Imana ati ni ibintu bitandukanye.
Tuko pamoja?
Ati mbega turi kumwe?
Mtu anaweza kuwa na makarama, mtu anaweza kuwa na huduma, lakini amepotea.
Umuntu ashobora kuba afite ingabire, umuntu ashobora kuba afite ibikorwa, ariko yaramaze gutaka.
Kwa sababu gani?
Ati kubera iki?
Iko mzambi.
Ari mu byaha.
Mtu anaweza kuwa ndani ya kanisa na iko ndani ya dhambi, anaimba na anahubiri na anacheza, lakini nataka nikuambie, Mungu iko nakuuliza uko wapi?
Ashobora kuba mu ishengero ariko ari mu byaha, araririmba, aravuga ubutumwa, aravuga, arabyina, ariko ngomba ndakubwire ko ati Imana iriko irakubaza uri hehe?
Maana watu wengi wanaingia kanisani na wanabeba makabati.
Ati abantu benshi binjira mu ishengero kandi bafise amakabati.
Mwambie mwenzako acha kutua makabati yako.
Ati bwira mugenzi wawe rekura akabati, shyira akabati hasi.
Mke wangu amesema watu wanatumikia Mungu na wako wana makabati.
Ati umugore wanjye yavuze ngo abantu benshi bakorera Imana bafise bari bikoreye utubati.
Makabati ya kutokusamehe.
Ati utubati tudaharira.
Ni wengi sana wanamtumikia Mungu lakini hawasamehe.
Ati ni benshi cyane bakorera Imana ariko ntibaharira.
Mwambie mwenzako samehe ili uingie mbinguni.
Bwira mugenzi wawe harira kugira ngo ushobore kwinjira mu ijuru.
Mwambie mwenzako mzuri, mwambie mwenzako samehe ili uingie mbinguni.
Mubwire, mubwire, harira, harira kugira ngo ushobore kwinjira hejuru.
Sema amena.
Amen.
Hautaingia mbinguni kama usamehe mama yako, kama usamehe dada yako, kama usamehe kaka yako, kama usamehe ndugu yako, hautaenda mbinguni.
Ntushobora kwinjira mu ijuru niba udaharira mama wawe, ntuharira musaza wawe, ntuharira musaza wawe, ntuharira mwene data, ntushobora kwinjira mu ijuru.
Sasa nataka nikuambie, Mungu iko na kuuliza uko wapi ili akusaidie.
Ngomba nakubwire ngo ati Imana igiye kubaza uri hehe kugira ngo ashobore kugufasha.
Maana Mungu ana shabaha tatu kuumba mwanadamu.
Ati Imana arafise intego zitatu kubw'ubuzima bw'umwana w'umuntu.
Tumesema jana, mtu wa kwanza Mungu aliumba ni Adamu, mtu wa pili ni Eva, akawatia ndani ya shamba la Edeni.
Ati twaravuze ati ikintu cya mbere umuntu yaremye, yaremye Adamu. Ati umuntu wa kabiri ati ni Eva, Mu itongo rye.
Nikasema wale Adamu na Eva na Mungu wanarepresente vitu vitatu.
Ati abo bantu batatu Ati baserukira ibintu bitatu.
Wanarepresente Mungu Baba, Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu.
Ati baserukira Data, Imana Mwana, n'Imana Mpwemu Yera.
Mungu Baba ni nani? Ni Mungu mwenyewe muumbaji.
Ati Imana Data ni Imana yonyene.
Mungu Mwana ni nani?
Ati Imana Mwana ni Adamu yaremye.
Ni Adamu mwenyewe. Na Mungu nani?
Ati Imana Mpwemu Yera ati Hawa.
Roho Mtakatifu ni nani? Ni Hawa. Piga makofi na vigelegele.
Amashyi menshi Imana yacu.
Sema amen.
Ati vuga amen.
Lakini sasa Hawa ndio Roho Mtakatifu
Hawa ati niwe Mpwemu Yera
mwenye Mungu amemtia kusudi arepresente hapa, kwa sababu Hawa alikuwa msaidizi wa nani?
ati niwe ari hano kugira ngo kuko Hawa yari umufasha wa Adamu.
Lakini sasa akafanya nini?
Ariko yakoze iki?
Akashindwa.
Arananirwa.
Akashindwa na mtihani.
Yarananiwe Ati n'ikibazo.
Sasa Yesu akasema, ambia mwenzako, Yesu akasema, Yesu akasema, hata kama unashindwa na mtihani, lazima
Ati rero aravuga ati Yesu aravuga, Yesu aravuga ati naho wananiwe ati ngombwa ati
nikuje duniani, nikuje duniani.
Ati nize mu isi.
Yesu akakuja duniani ili tena aturestore,
Yesu aza mu isi kugira ngo ashobore kukugira bushasha, kugira ngo ashobore gusubiza mu Mpwemu Yera.
ili tena arudishe Roho Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu haiko mtu,
Ati Mpwemu Yera ntabwo ari umuntu, ati aserukira umuntu, ariko ntabwo ari umuntu,
anarepresente mtu, lakini haiko mtu, kwa sababu Mungu alisema, Yesu alisema, ninaenda, nitawachia Roho Mtakatifu.
kuko Yesu yavuze ngo ati ndagiye, ati nzabasigira Mpwemu Yera.
Na leo sisi hatuna tena Hawa,
Ati natwe ntabwo dufise Hawa, dufise Mpwemu Yera ari muri twebwe.
tunakuwa na Roho Mtakatifu ambao anakuwa ndani yetu. Na ndio maana shetani apande ishuke, hatatuweza, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ndani yetu.
Ati niyo mpamvu Satani ati ashobora kuza cyangwa kuruka ntashobora kuko dufise Mpwemu Yera muri twebwe.
Aliweza Hawa kwa sababu ni kilikuwa kiumbe
Yashoboye Hawa kuko yari umwana w'umuntu, ariko Yesu amaze kuza adusigira Mpwemu Yera, tuba dufise ububasha.
lakini wakati Yesu alienda akatuachia Roho Mtakatifu, tukawa na nguvu. Ndio kwa maana leo tuna nguvu, wachawi hawawezi kutuweza.
Niyo mpamvu rero uno munsi dufise abarozi ntibadushobora.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Tuna Mungu ndani yetu.
Dufise Imana muri twebwe.
Haujanisikia vizuri?
Ntabwo uranyumva.
Wachawi hawatakuweza.
Abarozi ntibadushobora.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kuna Mungu ndani yako, ndani yako na Mungu.
Ati muri twebwe dufise
Ndio maana usisikie uoga ya wachawi.
Ntugire ubwoba.
Mimi sina uoga ya wachawi.
Jewe na sinabwoba bafise abarozi.
Kama wachawi wako hapa, watatoka hapa na moto.
Ati nimba bahari bazova hano bafise umuriro.
Maana ninajua kama kuna wachawi hapa.
Ati kuko nzi yuko hari abarozi.
Wangapi wanajua kama hapa kuko wachawi?
Ati ni bangahe bazi ko hari abarozi?
Hamtasema.
Ntimushobora kuvuga.
Hapa mkanisa.
Aha mu ishengero, reka ndakubwire.
Sikia nikwambie. Acha niseme, niseme nisiseme?
Ati mvuge simvuge?
Ah, vinaanza kuja tena Mungu wetu.
Ati biratanguye kuza.
Sikie kunipiga mawe hapa.
Nimuze kumukubita amabuye.
Sikia nikwambie.
Reka ndakubwire.
Mkanisa watu wote hawako wa Kristo.
Ati mu ishengero ati abantu bose ntabwo ari abakristo.
Niseme nisiseme?
Ati mvuge simvuge?
Msinichukie lakini eh.
Ati ntimunyange gusa.
Kanisa mnaingia wachawi.
Ati mu ishengero harimo abarozi.
Mkanisa mnaingia wamwizi.
Mu ishengero harimo ibisuma.
Mkanisa mnaingia washarati.
Mu ishengero hari abasambanyi.
Wote wanakuja.
Bose bariko baravuga, bose baratamba, bose baratamba.
Sema amena.
Amen.
Nikusema mkanisa mnaingia na Wakristo
Ati nivuze mu ishengero ati harimo n'abakristo aberanda nabo bari mu ishengero.
takatifu, nao wanaingia mkanisa. Lakini Yesu anasema acha wote wawe pamoja, maana siku za mwisho mimi nitakaua.
Ariko Yesu aravuga ngo reka bose babe hamwe. Ati mu iherezo jewe nzoza kubishyira mu mugaragaro.
Sema amena. Na ndio maana hatuwezi kukataa mkanisa mwingie wachawi.
Haleluya. Ati niyo mpamvu tutabangira ngo baze mu ishengero.
Hatuwezi kukataa mkanisa mwingie washarati.
Ati niyo mpamvu tutabangira abasambanyi ngo baze mu ishengero.
Kanisa hatutakataa kuingia walevi.
Niyo mpamvu mu ishengero tutazokwangira abaremegwa.
Na wamwezi wote wakuja kanisani.
Abicanyi bose nibaze.
Maana Biblia inasema njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ati Bibiliya iravuga ngo ati muze mwese abafise imitego, nanjye nzabaruhura.
Najua utatoka gisi uliingia, haiko ndio gisi utatoka.
Ati uko winjiye sikuza gusohoka.
Sema amena.
Amen.
Utatoka humu unabadilika.
Uraza kuva hano ufise ikintu wamaze guhindura.
Piga makofi na vigelegele kwa Mungu.
Komera Imana amashyi menshi.
Sema amena.
Amen.
Nataka niambie mtu mmoja, usijidharau.
Ngomba mbwire umuntu umwe, ntukikengere.
Mwumve neza.
Mungu amekuchagua kwa shabaha.
Ati Imana yagutoranije mu ntumbero.
Shabaha ya kwanza, kurepresente hapa chini.
Intumbero ya mbere, Wowe uza muserukire hano ku isi.
Represente hapa Burundi.
Umuserukire mu Burundi.
Sio kwa bure Mungu amekuchagua.
Ati nakwakorana kwa musima
Au kusindikiza watu.
Ati ntiwaje guherekeza abantu.
Ulikuja hapa kwa purpose.
Waje hano ku mugambi w'Imana.
Lengo ya Mungu.
Ku mugambi w'Imana.
Ndio maana nataka nikuambie.
Ati niyo mpamvu ngomba ndakubwira.
Acha kupoteza wakati.
Reka gutakaza umwanya.
Mwambie mwenzako usipoteze wakati.
Ati mugenzi wawe ntutakaze umwanya.
Maana wakati unaenda, Mungu atakuuliza.
Kuko umwanya uragiye. Imana izakubaza.
Tangu nilikuumbia hapa, unafanya nini?
Ati kuba nakuremye, wowe ukora iki?
Mwambie mwenzako unafanya
Ati bwira mugenzi wawe ukora iki?
Kule kwetu, sio ya kwanza mzungu anakuuliza.
Ari iwacu, Ati umuzungu akubaza.
Akikuuliza na kusalimia.
Akuramusa akakubaza.
Ya kwanza atakuuliza.
Icya mbere akubaza, ukora iki?
Unafanya nini? Kusudi ajue.
Kugira ngo amenye.
Usikuwe mtu wa hivi.
Ati n'ubu umuntu w'ukuri.
Mzungu anataka ajue unafanya nini.
Umuzungu agomba kumenya icyo ukora.
Na Mungu naye anapenda kujua unafanya.
Ati Imana nayo igomba kumenya icyo ukora.
Unafanya nini mwa hii dunia?
Ukora iki kuri iyi si?
Kazi yako ni kukula,
Ati igikorwa cyawe no gufungura, kuryama no gutembera.
kulala na kutembea. Kula, kulala,
Kurya, gufungura, kuryama no gutamba.
Kula, kulala na kutembea.
Kurya, kuryama no gutamba.
Mimi nauliza, ndio maisha hii?
Ati mbega niyo nibo buzima?
Eh?
Nibo buzima?
Mnanijibia sasa.
Nimuba muranyishura nimba ari bwo buzima mukeneye.
Kazi yako ni kufanya nini? Mko mnanijibia kufanya nini?
Gufungura, kuryama, kugendagenda. Gufungura, kuryama, kugendagenda.
Kuna watu wengi wako na hiyo maisha.
Ati hari abantu benshi bafite ubwo buzima.
Wewe ulize mwenzako una maisha gani sasa?
Ati mubwire wowe ufite ubuzima bwawe.
Ile haiko maisha.
Ayo si ubuzima.
Mwambie mwenzako hapana, ile haiko
Ubwo si ubuzima.
Lazima ukuwe na kazi.
Ni ngombwa ugire igikorwa.
Mungu anataka wakati washomee.
Ati Imana ntabwo ishaka abantu bashomeye.
Watu wa kazi.
Imana ishaka abantu bafite Iyo akazi, Aho bizamenyekana.
Ukifanya kazi, hapo unaeleweka.
Uramenyekana.
Unaeleweka.
Uramenyekana.
Lakini kama hufanyi kazi, unapoteza wakati.
Udakora ibikorwa, Wowe uriko uratakaza.
Sema amen.
Amena.
Mungu alikuumba kwa shabaha ili
Ati Imana yakuremye ati mu ntumbero kugira ngo ushobore kumuserukira. Ati ya kabiri, Imana yakuremye kugira ngo ushobore kuba umuvugizi wiwe.
Mungu alikuumba uwe image wake. Wewe unafanana na Mungu.
Ati wewe ufusa
Mwambie mwenzako unafanana na Mungu.
Bwira mugenzi usa n'Imana.
Usikuwe mtu akakudharau.
Ati ntagire umuntu anaho cyangwa muremure, ukomeze Usa n'Imana.
Uwe mfupi, uwe mrefu, uwe namna gani, unafanana na Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Umwana w'Imana.
Mungu anakujua.
Imana irakuzi.
Uwe ulisoma, uwe hukusoma, wewe ni mtoto wa Mungu.
Wowe warize, utize, Umwana w'Imana.
Sema amen.
Ati vuga Ati icya gatatu, Imana yakubyaye ku ntumbero ya gatatu kugira ngo ufashe.
Ya tatu, Mungu alikuchagua ya tatu ili usaidie. Hakuna mtu atasaidia jamaa yako.
Ati nta muntu azafasha umuryango wawe, ni wewe.
Wewe ndio utasaidia jamaa yako.
Ni wowe uzafasha umuryango wawe.
Utasaidia mama yako.
Ni wowe uzafasha mama wawe.
Wewe ndio utasaidia baba Wewe ndio utasaidia kaka yako.
Ni wowe uzafasha papa wawe. Ni wowe uzafasha musaza.
Utawasaidia na
Mbega uzabafasha gute?
Roho na kimwili.
Ati mu mpwemu No mu mubiri.
Fanya hivi.
Gira uko.
Sikia nikwambie.
Akanda.
Niseme nisiseme?
Ati mvuge simvuge?
Niseme nisiseme?
Ati mvuge simvuge?
Hakuna kitu cha maana
Ati nta kintu cy'ingirakamaro ngo gukorera Imana N'amafaranga.
cha kumtumikia Mungu na pesa. Hawa ndio wamesikia, hawa wayasikia, eh?
Abo ni
Nasema hivi, hakuna kitu cha lazima cha kumtumikia Mungu na hii.
Ati nta kintu cy'ingirakamaro gukorera Imana Ufise inoti, ufise ingoma.
Mimi nakwambia hivi, Hakuna kitu cha shida
Nakubwiye. Ati nta kintu cy'umubabaro ngo gukorera Imana kandi atamafaranga.
cha kumtumikia Mungu na huna pesa. Mwambie mwenzako, Kumtumikia Mungu na huna pesa.
Ati gukorera Imana atamafaranga.
Iko vigumu mtu amtumikie Mungu na iko aingie mbinguni na iko
Ati ikibazo cyane gukorera Imana atamahera ufise.
Hawa wamesikia, lakini hawa walisikia.
Ati wumvise wowe urumva.
Iko vigumu mtu amtumikie aingie mbinguni na iko masikini.
Ati bizaba ari kaga kwinjira mu ijuru n'umukene.
Unanisikia?
Sikia?
Mbega muranyumva?
Ni vigumu mtu aingie mbinguni na iko nani?
Masikini.
Sikia.
Ati ni bibi cyane kwinjira mu ijuru umukene.
Sikusema, Msikie. Msikie kunibeba neno, eh? Sikusema kama masikini hataingia wapi?
Mbinguni.
Nimesema iko
Navuze ngo biragoye.
Nakwambia jua nini iko vigumu.
Ati ngiye kuvuga igituma ari Ati ngomba mvuge.
Sikia nikwambie. Kumtumikia Mungu hauna pesa.
Uyu ukorera Imana amahera ufise.
Pia nini iko vigumu?
Ni kubera iki bigoye?
Nitakupatia vitu vitatu.
Ati ibintu bitatu.
Ya kwanza, mtu mwenye anamtumikia Mungu hana pesa.
Icya mbere, Ati umuntu akorera Imana atamahera afise, Arafise kwidoga, kwidodomba.
Ana manunguniko. Kila wakati.
Iminsi yose.
Ile ni ya kwanza.
Icyo ni icya mbere.
Itatuma hautaingia mbinguni.
Kizotuma utinjira mu Icya kabiri,
Ya pili, mtu mwenye anatumikia Mungu hana pesa.
Umuntu akorera Imana atamahera afise, ikintu kigira kabiri, Nta munezero afise.
Kitu cha pili, hana furaha. Akicheza tu, akicheza tu, anakumbuka hana pesa.
Aribuka nta mahera afise.
Leo watanifukuza kunyumba leo.
Ati uyu munsi baraza kunyirukana mu nzu.
Ana furaha inaisha.
Ati umunezero uraheze.
Ile ni ya pili.
Icyo ni icya kabiri.
Hata kama atacheza,
Aha nubwo ari mu ishengero mu
akijua tu kama leo nitakula nini,
niyibuka gusa ko uno munsi aza gufungura iki, Ati umunezero uca Icyo ni icya kabiri.
furaha inaisha. Ile ni ya pili. Ya tatu, mtu mwenyewe anatumikia Mungu hana pesa,
Icya gatatu, umuntu akorera Imana atamahera afise,
anakuwa na nini? Anachukia watu wote.
Ati yanga abantu bose.
Kila wakati ni kuchukia. Atachukia mtu na hana shida na mtu.
Ati yanga umuntu kandi ata kibazo afite.
Tuko pamoja?
Mbega turi kumwe?
Mtu hana shida na wewe.
Umuntu nta ngorane agufitiye, kubera atamahera ufise, utangura kumwanga urya nawe natanga.
Sababu hauna pesa tu. Unaanza kumchukia. Sema amen.
Aha.
Na nataka nikuambie hivi.
Ati ngomba ndakubwire.
Nataka nikuambie hivi.
Ngomba ndakubwire.
Ukimtumikia Mungu na uko na pesa,
Niwakorera Imana ufise amahera,
Utakuwa unacheza. Sababu gani? Unajua uko na Mungu, uko na pesa.
Sina
Mwambie mwenzako tafuta pesa, tafuta Mungu na tafuta pesa. Mwambie mwenzako tafuta Mungu na tafuta pesa bwana. Kama sikiaga niwaambie, mwambie mwenzako tafuta Mungu na utafute
Imana
Piga makofi na vigelegele. Sasa nataka nikwambie hivi.
Ngomba ndakubwira.
Shabaha ya tatu.
Ati ya gatatu, Wewe niwe uzawufasha umuryango wawe.
Wewe ndio utasaidia jamaa yako. Kimwili.
Aba mu mubiri.
Hauwezi saidia baba yako na mama yako kama huna pesa.
Ntushobora gufasha papa wawe udafise amahera.
Mungu alikuumba ili uwasaidie wewe.
Ati Imana yakuremye Kugira ngo bafashe wewe.
Utawasaidia kipesa, utawasaidia kiroho, utawabadilisha na utakuwa mtu wa thamani, na watakuheshimu, watakuheshimu, watakuheshimu.
Uzabafashe amafaranga, uzabafasha no mu mpera, uzabahindura kandi uzakubaha, bazokubaha, Bazokubaha.
Nataka nikuambie hivi, hata ukuwe na Mungu kama hauna pesa, watakuza
Ngomba ndakubwire, nta nubwo ubwira Imana nimba amafaranga ufise, abantu bazakukengera.
Kama sikia, kama niko ninawaambia hivi, experience yenyewe nilipita hiyo.
Nimba ndiko ndababwira ibi, Ati naciyemo.
Sema amen.
Amen.
Mimi mwenyewe mko unaona hapa nilipita mambo mingi.
Ati jewe naciye mu bibazo byinshi cyane.
Nilimtumikia Mungu na niko na hali ya umasikini.
Ati nakoreye Imana ndi mu ubukene cyane.
Watu wote wako niko na ubiri watu. Mimi nilianza kutumikia Mungu nikiwa na miaka 12.
Ati natangiye gukorera Imana mfise imyaka 12.
Niko na ubiri watu wako wananiangalia, ninavaa viatu vyenye havifanani.
Ati navuga ubutumwa nambaye ibirato bidasa.
Na viraka hapa.
Ati mfise n'ibidotere.
Uko na ubiri watu wako wanakuangalia huyu ni masikini.
Ati uriko uravuga ubutumwa abantu bavuga ati uyu ni umukene.
Lakini Mungu akaniambia, hiyo ni mapito.
Ariko Imana irambwira, Ati ayo ni gucamo.
Kitaeleweka.
Ati kizomenyekana.
Leo. Leo kimeeleweka.
Uyu munsi Cyaramenyekana.
Ndio maana niko nakuambia, tumikia Mungu na pesa.
Niyo mpamvu niko ndakubwira, ukorera Imana Ufise amahera.
Maana familia ilikuwa na nidharau.
Umuryango Umuryango warankengera.
Lakini wakati Mungu alibadilisha
Ati Imana imaze guhindura ubuzima bwanjye, Ati umuryango
Familia ikaanza kuniheshimu.
Utangura kunyubaha.
Piga makofi na vigelegele.
Amashyi menshi ku Mana yacu.
Tusome.
Tusome ijambo.
Tusome.
Tusome ijambo.
Katika Mwanzo sura 3 na mstari wa 9 mpaka 10.
Ati Itanguriro Umurongo w'9 kugeza 10.
Tutaenda na ile ile neno ya jana ya uwepo.
Rya jambo ry'ejo.
Tutaona mambo matatu kwa sababu ya muda, kisha ingine tutaendelea jioni. Tulisoma, tuliona tatu jana na leo tutaona tatu zingine, tutaendelea jioni sababu ya kukomboa muda. Tusome Mwanzo 3:9 mpaka 10 na tunasoma tena Wafilipi sura 2 na mstari wa 4 hadi 8. Tusoma haraka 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 haraka, tukomboe muda tafadhali. Tusome. Soma soma.
Mwanzo sura 3 mstari wa 9.
Inasema nini?
Tunasema hivi.
Aha.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia Adamu, Uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako
Akasema, nasikia sauti yako nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, Nikajificha.
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Amen.
Amen. Twende hiyo Wafilipi sura 2 mstari wa 4 hadi 8 inasema nini?
Wafilipi
Sura 2 mstari wa 4 hadi 8 inasema nini?
Filipi sura 2 mstari
wa 4 mpaka 8 inasema nini?
Neno la Mungu linasema hivi: Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Aha. Aha. Amen.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Aha.
6.
Aha.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Amen. Aha. Okay.
8 mwisho. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Ni neno la
Amen. Apiga makofi na vigelegele kwa
Amashyi menshi ku Mana yacu.
Tuko tunajifunza juu ya neno nasema uko wapi,
Ati jambo uri hehe?
Lakini tunajifunza neno nasema juu ya uwepo wa Bwana.
Ati tukavuga ngo ubushobozi bw'Imana.
Jana tumeona mambo tatu ambayo avantage tatu juu ya kuwa ndani ya uwepo wa Bwana.
Ati ibintu bitatu twabonye ejo bisigura kuba mu bwiza bw'Imana.
Unaweza kutukumbusha haraka haraka?
Ati ninde wotwibutsa kimwe?
Jambo la kwanza ni nini?
Cya mbere twize ejo.
Aha.
La kwanza ni ukingo.
Ukingo.
Ah.
Piga makofi na vigelegele kwa watukufu wa Bwana.
Uburinzi.
Tumpigie makofi tafadhali.
Amashyi menshi.
Jambo la pili Kule, jambo la pili mwenyewe alikuwa hapa jana.
Cya kabiri. Cya kabiri.
Furaha. Piga makofi na vigelegele kwa watukufu wa Bwana.
Amen.
Jambo la tatu hatutarudia kwa sababu ya kukomboa.
Cha tatu.
Cha tatu Neema.
Neema.
Piga makofi na vigelegele kwa watukufu wa Bwana.
Amen.
Ni kusema ni vile vitu vitatu vyenye vinakuwa na avantage faida ya kuwa mbele za Bwana.
Ati ibintu bitatu bituma umuntu agira Mu kuba imbere y'Imana.
Sasa leo tutaona vingine vitatu, kisha vingine tutaviendelea jioni.
Ati uno munsi turabona ibindi bitatu. Ati ibindi turaza kuvyiga ku mugoroba.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu cha lazima sa vile kuwa katika uwepo wa Bwana.
Ngomba ndakubwire muno w'Imana, nta kintu cy'ingirakamaro Ati nko kuba mu bwiza bw'Imana.
Ukiwa ndani ya uwepo wa Bwana, Mungu atakuonekana.
Niwaba mu bwiza bw'Imana, Ati Imana izakubonekera.
Sema amena.
Amen.
Kuwa ndani ya uwepo wa Bwana.
Kuba mu bwiza bw'Imana.
Adamu na Eva walikuwa mu uwepo wa Bwana, Maana Mungu alimjalia neema, ilikuwa ni neema tu, akampatia Eva.
Adamu na Eva bari mu bwiza bw'Imana. Ati Imana yamugiriye neza, kandi yari ubuntu gusa, Akamuha Eva.
Haikukuwa mu nini mu programme ya Adamu.
Ati ntabwo byari mu mugambi wa Adamu.
Adamu hakuviomba, ni neema ya Mungu kwa kusema Adamu akuwa nani,
Ati Adamu ntiyabisaba. Ati ni ubuntu bw'Imana gusa. Ati kugira ngo Adamu agire Afate umufasha.
apate msaidizi. Ni kusema ukikuwa ndani ya presence ya Bwana utajaliwa neema, utaona vitu vinakuja, Utapata mke kwa neema, utapata mume kwa neema.
Ati niwaba mu buntu bw'Imana, ati uzogirirwa ubuntu, uzobona ibintu biriko biraza. Ati uzoronka umugore, Uzoronka umugabo.
Tuko pamoja?
Ati turi Ati umugabo ava he?
Mume anatoka wapi? Anatoka wapi?
Ava he?
Mke anatoka wapi?
Ati umugore ava he?
Kwa Mungu.
Ati ku Mana.
Utaenda Ulaya kwa neema.
Ati uzoja i Buraya ku buntu.
Kama usifosi vitu.
Ati nubije mu bintu uko ugomba.
Usifosi vitu.
Ntubijemo uko ugomba.
Hapana, Mungu kama uko ndani ya
Ariko niwaba mu bwiza bw'Imana, Ibintu byose bizokwizana.
Itajileta yeye wenyewe. Mwanamke atakuja yeye Mwanaume atakuja yeye mwenyewe.
Ati umugore azokwizana, umugabo azokwizana.
Kama vile Mungu alinipatia mke wangu
Nguko Imana yampaye umugore wawe.
Neema tu.
Ati mu buntu gusa.
Nilienda Belgique na mke wangu na familia yangu Kwa neema.
Ati nagiye Belgique n'umugore wawe n'umuryango wawe. Ati mu buntu gusa.
Hakuna kitu nilipata.
Ati mu buntu gusa.
Mwambie mwenzako na wewe utaenda
Ati nawe uzogenda mu buntu gusa.
Usijisumbue.
Ati ntutakare
Hata kama uko mu matatizo, baki ndani ya presence.
Ati nawe uri mu bibazo, Ati ba mu buntu bw'Imana gusa.
Hata wakuseme,
Ati reka bakuvuge, wowe guma gusa mu munyenga w'Imana.
hata wakupite mu mateso, baki ndani ya presence ya Maana Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi sana, lakini Bwana Bwana anatuponya naye.
Reka bagushyire mu ngorane, guma mu munyenga w'Imana gusa. Kuko Bibiliya ivuga ngo ati ingorane z'abantu ati ni byinshi cyane, ariko Imana Araza kudukiza navyo.
Sikia nikwambie, usimtumikie Mungu wakati wa furaha tu.
Ngomba nakubwire, Ati ntukorere Imana mu gihe cy'umunezero gusa.
Wakati unapata nyama wala pesa,
Ati mu gihe waronse inyama cyangwa amafaranga, Utangure
sio unaanza kufurahi. Tuko na pesa hapa.
kubera ufise amahera.
Hata kama nilisema kama uko na Mungu na pesa,
Ati naho navuze ko ngira Imana n'amafaranga, ati no mu mwanya wayabuze, Unezerwe.
wakati wa ukosefu, lakini ufurahi. Sema amen.
Amen.
Hata kama hauna furaha,
Nubwo waba wayabuze, nezerwa.
Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Ati kuko umunezero w'Imana Ati niyo nkomezi zacu.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Bwira mugenzi wawe ati umunezero wacu nizo umunezero w'Imana niyo nkomezi zacu.
C'est la joie de l'Éternel qui est fait quoi? Qui est notre force.
Ati umunezero w'Imana nizo nkomezi zacu.
Sema amen.
Vuga amen.
Sasa hata kama uko mshida, ubaki ndani ya presence ya Mungu.
Ati nawe uri mu bibazo, ugume mu munezero w'Imana.
Kuna vitu vingine ambavyo vinatutoa
Hari ibindi bine bitukura umunezero w'Imana.
Kitu cha kwanza kitatutoa presence ya Mungu ni dhambi.
Icya mbere kizagukura mu bwiza bw'Imana, Icyaha.
Ukifanya dhambi utatoka ndani ya presence.
Wakora icyaha, uzava mu bwiza bw'Imana.
Na ndio maana Adamu, Eva, wakati walitenda dhambi, mimi nauliza, balikala presence ya Mungu?
Na niyo mpamvu Adamu na Eva mu gihe bakoze ibyaha, Mbega bagumye mu bwiza bw'Imana?
Eh? Eh, wenyewe hakuna mwenyewe.
Ati nta muntu yabirukanye.
Mimi nauliza, ni Mungu ndiye aliwakimbiza?
Mbega ni Imana yabirukanye?
Eh, wenyewe.
Bo bonyene.
Kwa sababu walijitambua kama wamefanya dhambi, wakakimbia.
Kuko baritahuye ko bakoze icyaha, Hanyuma baca bariruka.
Baada ya kukimbia, Mungu akauliza, Maana aliwakosa katika shamba la Edeni.
Abamaze kwiruka, Imana irababaza. Ati kuko yababuze mu itongo rya Edeni.
Akauliza Adamu,
Arabuza abaza Adamu, Adamu, Uri hehe?
Adamu, where are you? Uko wapi?
Uri hehe?
Ninakukosa.
Ati nakubuze.
Kitu cha kwanza Adamu alisema nini?
Ati icya mbere Adamu yavuze, Yavuze ngo ki?
Sema ona, Fanya hivi, fanya hivi.
Wa mugore wa maye.
Kichwa yako. Adamu alikosa nini?
Ati yabuze ubwenge.
Alikosa kichwa. Kichwa yake, akili yake ilikosekana.
Yabuze umutwe. Mu mutwe hiwe ntihakora neza.
Kwa sababu kama ulifanya dhambi usidanganishie mtu.
Ati nimba wakoze icyaha ntuzovuge uwundi muntu.
Usidanganishie, mwambie mwenzako ukifanya dhambi usidanganishie shetani.
Niwakora icyaha ntubeshere Shatani.
Mwambie mwenzako vile kama unafanya dhambi usidanganishie shetani, ni kichwa yako.
Ati niwakora icyaha ntubeshere Satani n'umutwe wawe.
Sikia nikwambie,
Kandi akubwire,
kuna mtu mmoja alisemaka hivi, aseme hauko masikini,
ati umuntu umwe yavuze ati ati ntabwo uri umukene, Ati umutwe wawe ni umukene.
lakini kichwa yako ndio masikini. Amelisikia vizuri?
Ati muranyumva neza?
Aseme hauko nani, lakini kichwa yako ndio nani?
Ati ntabwo uri umukene, Ariko umutwe wawe ni ukenye.
Aseme hauko mchawi, lakini kichwa yako ndio nini?
Ati ntabwo uri umurozi, ariko umutwe wawe ni uroga.
Kwa sababu kila kitu chochote kenye unafanya, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kinatokea hapa.
Ati ikintu cyose ukora, kibe cyiza, kibe kibi, kiva mu mutwe wawe.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Kusema mtu afanye usharati,
Kugira ngo umuntu ashobore gusambana,
anataka kutoa hapa.
Biva mu mutwe.
Anakuja hapa anaanza kuwaza.
Atangura kwiyumvira.
Nafanya namna gani kweli?
Ati ndaza kugira gute?
Inabidi nimseme hivi, niseme hivi, kusudi nilale naye.
Ati ni vuga uko kugira ngo ashobore kuryamana nawe.
Si vile?
Si uko?
Vinatokea wapi?
Biva hehe?
Vinatokea wapi? Simunijibie basi.
Biva hehe? Mu mutwe.
Hapa.
Ubwire mugenzi wawe.
Hata umasikini vinatokea hapa.
Ati n'ubukene buva aha.
Hata utajiri vinatokea hapa.
N'ubutunzi buva aha.
Ndio maana Waswahili wanasema akili ndio nini?
Mpamvu Abaswahili Ati ubwenge ni
Sema amena.
Ubwenge ni butunzi.
Hata kwenda Ulaya inatokea hapa.
Ati no kugenda Buraya biva hano.
Hata kuoa mbaya
Ati No kurongora nabi Biva aha.
inatokea hapa. Hata kuolewa vibaya.
Ati no kurongora nabi biva aha mu mutwe wawe.
Sema amen. Juu leo ukipenda ukuwe vizuri,
Ati uno munsi niwashaka kuba
utapiganisha na Mungu atakubariki.
ko urwanya Imana izaguheza.
Mungu wetu ni mwaminifu, lakini anataka ukamate responsibility yako.
Ati Imana yacu ni nziza, ariko ikunda Urondere kugira.
Sema amen. Sasa tuko tunaona vitu vitatu ambao vitakusaidia kufanya nini?
Ati tubone ibintu bitatu ati bizagufasha Kugira iki?
Faida tatu, tushasema tatu, tatu ingine sasa ambayo itakusaidia kubaki ndani ya nini?
Tatu izindi zitatu zishobora kugufasha
Ndani ya presence ya Mungu.
Ati kuguma mu bwiza bw'Imana.
Faida ambayo iko ndani ya presence ya Mungu.
Ati inyungu.
Faida ya nne tushasema ya Faida ya nne ya kuwa ndani ya presence ya Mungu.
Ati ya kane. Ya kane Kuba mu buntu bw'Imana.
Ukiwa ndani ya presence ya Mungu kuna tumaini.
Iyo waba mu buntu bw'Imana, Ati ufise ivyizigiro.
Mwambie mwenzako kuna tumaini.
Urafise ivyizigiro.
Wakati uko ndani ya presence ya Mungu
Iyo uri mu bwiza bw'Imana, Ati haracyari ivyizigiro.
kungali tumaini. Hata kama uko mwesheke,
Ati naho ubura uri mu kubura, Ariko ufise ivyizigiro Yuko hari ikintu Imana igiye gukora.
kuwa na tumaini. Kuna kitu kenye Mungu atafanya. Hata kama watakupiganisha, tumainia Mungu.
Naho bazokugwa, Ati izere Imana.
Hata kama uko na shida, hata kama una pesa, tumainia Mungu.
Naho ufise ibibazo, Nubwo udafite, Izere Imana.
Maana ukiwa ndani ya presence ya Mungu uko tumaini.
Ati mu bwiza bw'Imana hariho ivyizigiro.
Usipoteze tumaini kama uko ndani ya presence ya Mungu.
Ntutakaze Iyo uri mu buntu bw'Imana, ati bimanuke, ati
Vipande vishuke, by fire, by force, utapata.
Uzoronka.
Hata watu wanakusema,
Ati naho abantu bakuvuga, Haracyari ivyizigiro.
ungali tumaini. Mungu atakusaidia.
Imana izagufasha.
Maana Mungu anasaidia kwa dakika ya mwisho.
Imana ifasha ku munota wa nyuma.
Ninataka niwaambie watu wa Burundi, kungali tumaini.
Ngomba kubwira abantu b'i Burundi, Haracyari ivyizigiro.
Ambia mwenzako kungali tumaini.
Bwira mugenzi wawe haracyari ivyizigiro.
Watu wengi sana wanapenda kwenda Ulaya.
Abantu benshi bashaka kuja i Buraya.
Lakini nataka nikuambie kwa kama hivi.
Ngomba ndakubwire ngo ati Buraya hari ibibazo, Hari ingorane yaho.
Ulaya kuna shida na matatizo yake. Watu wako na mastress mingi.
Abantu bafise stress nyinshi.
Watu wana pesa lakini wana mastress.
Abantu bafise amahera, Ariko bafise stress.
Na watu wengi wanapotelea huko.
Ati abantu benshi Kandi bagatakarira.
Ni wa vijana, ni watumishi, wakaomba Mungu,
Ati ni misore, ati ni bakozi, ati basenga Imana, Mana aho nifashe ngira gusa ero nzagukorera.
Tuko tunafuatana.
Ati turiko turakurikirana, Imana ikabafasha.
Walipofika
Bamaze kwinjira i Buraya, Ati batangura kuba ibibombobombo.
wakageuka wabibongobongo. Unajua vibongobongo?
Ati murazi ibikona?
Kibongobongo, wakati Mungu alituma kibongobongo
Ati Imana imaze kuronka ikikona,
kikafikia kule kikakuta nyama, kikasema, kikaanza kuenjoy.
Ati cha
Kikasahau kifanya nini?
Kunezererwa no kurya.
Mwambie mwenzako usiwe kibongobongo.
Kona.
Sasa watu wengi wamefika Ulaya, watumishi wengi wamepotelea kule, vijana wengi wamepotelea kule, Wamefika kule wakaanza kuenjoy, wakaanza kujifurahisha, kunywa pombe, kuoa wanawake, kunywa manini hii wanaita nini?
Ati abantu benshi bageze i Buraya, abakozi benshi barazimiriyeyo, abamisore benshi barazimiriyeyo. Ati bagezeyo, batangura kunezererwa, batangura kunezererwa, batangura ati kurongora abagore,
Watu Zaidi wa vijana wanapotelea wengi kabisa.
Amafegi. Benshi baramaze kuzimirira.
Kazi yao ni kunywa pombe.
Ati akazi kabo ni kureborerwa gusa.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Wamezania kama watafika Ulaya
Bamenya ko bageze i Buraya, ati bazi ngo bagiye gukorera Imana, Kumbe bagiye kuzimira.
ndio watatumikia Mungu, wakafika kule wakapotelea kule. Ndio maana nataka nikuambie hivi, Afrika tuna neema.
Ngomba ndakubwire, ati Afrika Ati turafise ubuntu.
Hauyasikia mzuri.
N'ubu Afrika Turafise ubuntu.
Afrika tuna neema. Piga makofi na vigelegele.
Amashyi menshi ku Mana.
Kuna tumaini wakati unapokuwa ndani ya
Hari ivyizigiro iyo turi mu Mana.
Mwambie mwenzako kuwa na tumaini.
Bwira mugenzi wawe gira ivyizigiro.
Sema amena.
Amen.
Ya pili ndio ya tano, sawa?
Ya kabiri, Ya tano sasa.
Ndani ya presence ya Mungu muna kitu kinaitwa nini?
Ati mu buntu bw'Imana
Kuna kitu kinaitwa baraka.
Ati hari umugisha.
Ukiwa ndani ya presence
Ati niwaba mu buntu bw'Imana,
nakwambia utabarikiwa.
Ati uzohezagirwa gusa.
Utabarikiwa kiroho, na utabarikiwa kimwili.
Uzohezagirwa mu mpwemu Kandi uzohezagirwa mu mubiri.
Na Biblia inasema aseme baraka.
Bibiliya iravuga ngo Ati umugisha.
Aseme nini?
Ati umugisha.
C'est la bénédiction de Dieu qui enrichit. Ndio nasema nini mu Kiswahili?
Ati
Aseme baraka za Bwana zinatajirisha, lakini hazina nini? Hazina majuto.
Ati umugisha w'Imana Uratungisha ariko unafise kwishyuza.
Ninakwambia hivi. Nakwambia hivi.
Ndakubwiye.
Kiwa ndani ya presence ya Mungu.
Ati ba mu bwiza bw'Imana.
Vipande
Bishuke kandi umanuke.
Utabarikiwa.
Uzohezagirwa gusa.
Mungu atakubariki.
Imana izoguhezagira.
Mungu atawakumbuka.
Imana izakwibuka.
Ninajua kama Burundi kuna mateso, lakini Mungu atakubariki wewe.
Ndazi ko mu Burundi hari ariko Imana izaguhezagira wewe.
Sema amen.
Amen.
Hata kama mateso inaweza kuwa namna gani, lakini wewe utabarikiwa.
Naho wowe ufise imibabaro, wowe Uzahezagirwa.
Baki tu ndani ya presence ya Mungu.
Ati guma gusa mu nyenga w'Imana.
Maana vitu ambavyo vinatutoa ndani ya presence ya Mungu ni dhambi.
Kuko bitukura mu buntu Ati ni icyaha.
Kitu cha pili ambacho kinatutoa ndani ya presence ya Mungu ni mwili.
Icya kabiri kura mu munezero w'Imana Ati n'umubiri.
Ukipenda mwili utatoka ndani ya presence ya Mungu.
Niwakunda umubiri cyane uzava mu bwiza bw'Imana.
Kitu ambacho kinatutoa ndani ya presence ya Mungu ni dunia.
Ikindi gitukura mu Ni isi.
Ukipenda dunia utatoka ndani ya presence.
Niwakunda isi uzava mu bwiza bw'Imana.
Maana Biblia inasema hivi, anayependa dunia hawezi kumpenda Mungu.
Ati Bibiliya iravuga ngo ati ukunda isi ntashobora gukunda Imana.
Ukipenda dunia hautapenda Mungu.
Niwakunda isi ushobora gukunda Imana.
Utakumbwa na dunia, utakuwa emporté na dunia na utaona mkono wa Bwana.
Uzatwarwa n'isi. Utakuwa utatwarwa n'isi kandi uzobona ikiganza cy'Imana.
Ndio maana Adamu alipoteza baraka kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya dunia.
Niyo mpamvu Adamu yatakaje umugisha kuko Kubera isi.
Adamu na Eva walipoteza baraka zao, maana walikuwa watu wa baraka, Walikuwa watu wa baraka, Wakapoteza baraka zao kwa sababu ya kupenda vitu vya dunia.
Adamu na Eva batakaje umugisha bari abantu b'umugisha. Bari abantu b'umugisha. Batakaza umugisha wabo Kubera ko bakunda
Ukipenda vitu vya dunia, wewe mwenyewe unanisikia, ninakwambia utapotelea kwa hii dunia.
isi kuranyumva, Uzatakarira muri iyi si.
Hata kama utapata baraka za kimwili, havitakusaidia kitu.
Uzoronga imiheza Bizogufasha na Ngomba nakubwira ngo nawe uronga abagore, nawe uronga inzu, ukaja i Buraya, udafise Imana ubusa gusa.
Nilikwambia hivi, hata upate wanawake, hata upate manyumba, hata uende Ulaya leo, kama hauna Mungu ni bure, ni useless, Unapoteza wakati.
Atutakaza umwanya.
Lakini ukikuwa na Mungu na unakuwa na baraka, oh, utakuwa uko na enjoy, utakuwa uko na furaha.
Ariko niwagira Imana ukagira n'umugisha,
Kwa sababu gani?
Kubera ufise Imana Kandi ufise n'umugisha.
Una Mungu na una baraka. Sasa tunatafuta watu wa Mungu na watu wa baraka.
Turondera abantu b'Imana Abantu b'umugisha.
Hata mchungaji huyu anatafuta watu wenye wako na nini?
Ati n'umwungere Arondera abantu bafise Kandi bafise amafaranga.
Na Mungu na wako na jifanya hivi. Mchungaji atakula meno yako.
Ati mbega umwungere ararya ameno yawe?
Mimi nauliza mchungaji atakula ile ndio atakula. Ukipenda kuona cheko ya huyu mama mchungaji,
Ati niwashaka kubona agatwego k'uyu mumama, Zana inkoko.
leta kuku. Kuku iko na
Inkoko iriko irasimbagurika.
Utaona jinsi atacheka.
Azotwenga cyane.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Umekuja na kitu.
Waje n'ikintu.
Ukipenda uone furaha ya mchungaji,
Ati niwashaka kubona umunezero w'umwungere, Zana akabasha.
leta envelope. Akiona tu envelope, unakuja na unamwambia mchungaji, niko na matatizo, uniombee.
Abonye akabasha, ati mwungere, mfise ibibazo, Usengere.
Na iko naangalia envelope.
Ariko ararabona akabasha. Ati mwungere, Aca ahinduka.
Atabadilika kwanza. Ataangalia envelope.
Azaramye envelope.
Anakuangalia hivi.
Akuraba.
Anakuangalia hivi.
Aca gufata. Ati data, ati data.
Atakuombea na upako.
Aza gusengera afise kuzuzwa.
Hauna envelope.
Ati waje gusa.
Mchungaji niombee.
Ati mwungere nsengera.
Atakufanya Baba katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Hakuna kitu.
Ati kubera nta kintu.
Piga makofi na vigelegele. Mukanisa tunahitaji watu wa nini?
Ati mwishengero Dushaka abantu b'Imana kandi bafise amahera.
Wa Mungu. Hawa wayanisikia.
Abandi baranyumva.
Mukanisa tunahitaji watu wa nini?
Ati mwishengero dushaka abantu bafise Imana.
Vitu viwili. Tunahitaji watu wa nini?
Abantu bameze gute?
Eh?
Abafite Imana n'amahera.
Hauko nasema, hamusemi nguvu tena.
Nageze ino.
Hapana.
Oya.
Kama nimefika hapa ni juu ya nchi.
Ati nimba nageze hano Kubera amafaranga.
Sema amena. Na wewe ukitaka kwenda Ulaya utaenda na Mungu?
Nawe niwashaka kuja i Buraya Uzogenda n'Imana?
Sema amena.
Amen.
Niseme nisiseme?
Ati simvuge.
Mwambie mwenzako hivi.
Ati bwira mugenzi wawe.
Mwambie mwenzako hivi.
Bwira mugenzi wawe.
Aseme pesa haziletwi na maombi.
Ati ati amahera Ati ntizizanwa n'amasengesho.
Pesa haziletwi na nini?
Ntizizanwa n'amasengesho.
Pesa zinaletwa na kufanya nini? Kuta. Niseme nisiseme? Pesa zinaletwa na kufanya nini? Usiende kuwadanganya watu, naishi kwa imani, naishi kwa imani, naishi kwa imani. Na uko unatesa watu, uko naomba watu, unasumbua watu.
Aturagora abantu ukabagora.
Acha kusumbua watu.
Reka kugora abantu.
Kama Mungu amekuita mkazi yake,
Ati Imana yaguhamagaye mu gikorwa ciwe,
Mungu atakufungulia milango ya baraka.
Imana izokugurira.
Kama Mungu alikuita umtumikie tu
Imana yaguhamagaye kuyikorere mu gikorwa cyayo,
kwa kazi yake tu, ninakwambia atakufungulia milango ya nini?
Azokugurura imiryango y'iki?
Utakula kwa neema, utavaa kwa neema, utapata pesa kwa neema.
Azojya mu buntu, Amafaranga mu buntu.
Hautasumbua watu.
Ntuzogora abantu.
Watumishi wengi wanasumbua watu,
Abakozi b'Imana benshi bagora abantu, ati bagahenda abantu, bakiba abantu Kubera ubukene.
wanadanganya watu, wanaiba watu juu ya umasikini. Niseme nisiseme?
Ati simvuge.
Ache kusumbua watu, Acha Mungu atashughulika wewe juu yako.
Kugora abantu. Reka Imana azogukorera wewe.
Tunahitaji baraka.
Ati dushaka umugisha.
Ukiwa ndani ya Yesu, Mungu atakubariki.
Ati niwaba mu Mana, Imana izaguheza.
Ukiwa ndani ya presence ya Mungu, Mungu atakubariki.
Ati niwaba mu bwiza bw'Imana, Imana izoguheza.
Sema amen.
Amen.
Ya mwisho na tunamaliza.
Ati ya nyuma tuheze.
Tunamaliza kwa hiyo.
Ati turarangiza.
Ukiwa ndani ya presence ya Mungu, muna power, muna nguvu.
Ati niwaba mu bwiza bw'Imana, Muri ingomezi.
Sema amen.
Ingomezi.
Tunahitaji nguvu za Bwana.
Ati dushaka ingomezi z'Imana.
Ukitaka nguvu za Bwana, uwe ndani ya presence ya Mungu.
Niwashaka ingomezi z'Imana, Ati ube mu bwiza bw'Imana.
Ninakwambia, nilikwambia jana, nimekula sumu mara 18.
Ati nakubwiye ejo, Ati nariye uburozi inshuro 18.
Tena wenyewe wananipatia sumu
Ati abamba iyo izo shano
ni waswandiza prophète, prophétesse.
Ati abavuga bavugishwa.
Anakuja nakuletea chakula, anakuchekea, anakuletea chakula utamu.
Ati akakuzanira ifunguro, ariko aragutwengera, Arakubikiye ngaho.
Siku moja Mungu ananiambia kula ile chakula,
Ati Imana irambwira ngo fungura.
Akaikaa pale, Niko nanichunga nikule chakula.
Arayicara hajya. Ati ariko ararindira ngo fungure.
Ninakwambia kwa hii dunia kuko watu wabaya sana.
Ati kuri iyi si hari abantu babi cyane.
Mwambie mwenzako mtu ni mtu.
Ati bwira mugenzi wawe umuntu n'umuntu.
Nikaanza kula chakula.
Nangura gufungura.
Haiko nanisubiri pale ili nikule chakula na nikufe.
Kandi andindiriye hariya kugira ngo mfungure Hanyuma afe.
Na Mungu aishaniambia kula ile chakula, lakini hautakufa.
Ati Imana yamaze kumbwira ati kifungure, Ariko ntuza gufa.
Nikakula chakula, Nikakula chakula, Nikakamata na supu,
Ndagifungura. Ndagifungura. Ati none n'isosi
Akasema hapa ninamaliza.
Aravuga ati aha Ati nahejeje gusa.
Akaenda na furahi.
Agenda aranezerwa.
Akasema pastor, tutaonana.
Ati pastor tuzabonana.
Akasema ndio, wewe mzuri.
Ati genda neza, genda neza.
Akazania kama nitakufa.
Aravuga ngo uzaze avuga ngo nejo Ndiko ndaririmba zimetuwana tuko furaha dunia.
Akaona kesho niko ninaimba. Kesho yake ninaona niko nanenepa tu, niko naenda.
Ati ejo bundi ndiko ndabyibuha.
Huyu mtu hakukufa.
Ati umuntu ntiyapfuye.
Yeye mwenyewe alikuja kutengeneza.
Ati wenyene Yaje kwihana.
Kutengeneza kilikuwa shida.
Ati kwihana kwiwe kwari kugoye.
Na alikuwa muombaji, alivaa vitambaa.
Kandi yari umusenzi, Yambara ibitambara.
Mimi nakwambia mtu ni mtu.
Ati umuntu n'umuntu.
Ange na mtu.
Ati uraba umuntu neza.
Usiamini mtu wote.
Ntukizere umuntu uwo ari we wese.
Amini Mungu tu.
Ati izere Imana.
Maana hii dunia mnajaa na watu wabaya.
Ati iyi si Harimo abantu babi.
Watu wanakuchekea lakini wana hasira.
Abantu baragutwengera, Bafise inzigo.
Akajikuta mimi nina power za Bwana.
Usanga mfise ubushobozi bw'Imana, Mfise ingome z'Imana.
Za Bwana. Na mpaka hivi niko hapa.
Ati kugeza n'isa Ndi hano, Ndi muzima.
Niko mzima. Mara ngapi? Nilikunywa sumu mara ngapi?
Ati nariye mara kangahe?
Na wewe ukikuwa ndani ya presence, mchawi apande, ashuke, hatakuweza.
Ati ni wowe mu bwiza bw'Imana, umurozi cyangwa
Ndani ya presence ya Mungu.
Ati mu buntu bw'Imana.
Omba!
Rero senga.
Mwambie mwenzako omba.
Ati bwira mugenzi wawe senga.
Ndani ya maombi kuna nguvu za Bwana.
Mu masengesho Hari inkomezi z'Imana.
Mungu atakulinda Na Mungu atakupatia nguvu zake.
Imana izokuzigama. Imana izokuha inkomezi.
Na hakuna kitu chochote kitakuzuru.
Nta kintu na kimwe Kizokugirira nabi.
Simama ndani ya presence
Ati guma iza
na Mungu atakusaidia.
Imana izaguha.
Simama tuombe.
Adusenge.
Simama tuombe Mungu.
Haguruka dusenge.
Ninajua umesikia.
Ati ndizera ko wumvise.
Umesikia mingi.
Ati vyinshi wavyumvise.
Funga sasa macho yako ni utuombe.
Ati ugura amaso yawe dusenge.
Tunaimba tu ile wimbo Uniongoze.
Uniongoze.
Mtuongoze kwa ile wimbo kisha tunataka omba. Nani mwenye anahitaji kubaki ndani ya presence ya Mungu?
Ninde agomba kuguma mu bwiza bw'Imana?
Atie mkono wako juu
Nimba uhari igorora ikiganza cyawe Kugira ngo Imana
ili Mungu akusaidie. Kama unahitaji kubaki ndani ya presence ya Mungu, maana ndani ya presence ya Mungu mna majaribu mengi, lakini unahitaji Mungu akusaidie ubaki tu ndani ya presence ya Mungu.
ushaka kuba mu bwiza ko muri mu bwiza bw'Imana
Tia mkono wako juu, tuimbie hiyo wimbo. Wale wenye wametia mkono juu wakuje huku, kuja, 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 usisikie haya. Funga macho yako, funga macho yako. Tunaomba watu wafunge macho na ukuje, kuja tu. Tuendelee hiyo nyimbo pole pole.
Uniongoze Yesu kiongozi mwema,
Kama unasikia roho yako inakwambia kitu, njoo, njoo tuombe.
Tena uniongoze,
Tunaacha mchungaji atawaombea. Na tunamalizia pale. Magharibi.